Mahitaji ya maji kwa Mbeya vijijini ni lita 700,504,820 hadi milioni 12,700,480 lita kwa siku. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 ikijumuisha na ongezeko la idadi ya watu kwa wastani wa asilimia 1.8. Kwa kipindi cha mwaka 2022-2023, ofisi ya RUWASA wilaya ya Mbeya ilikuwa inatekeleza jumla ya miradi 9, ambayo miradi miwili ni ya ukarabati na upanuzi na miradi 7 ni ujenzi wa miradi mipya. Vile vile, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunategemea vile kuhimiza uvunaji wa maji ya mvua kwa kutumia mabwawa, malambo na mapaa ya nyumba. Hii nayo inatusaidia kwa sababu elimu bado ya wananchi ya uvunaji wa maji ya mvua ni hafifu. Kwa hiyo tutategemea kuweza kuhamasisha wananchi ili waweze kuvuna maji hayo ya mvua.
Wote sisi ni mashahidi serikali ya awamu ya sita ilivyoweka nguvu za makusudi kuhakikisha tatizo la maji katika wilaya ya Mbeya linakwisha na tutabaki na maji ya kutosha kama ziada kwa ajili ya kuyagawia wilaya nyingine. Mradi mkubwa wa bilioni zaidi ya 119 unaoletwa na Mheshimiwa Rais kutoka Mto Kiwira ambao unakuja kuongeza nguvu za miradi hii inayosimamiwa na RUWASA kuhakikisha tatizo la maji ndani ya wilaya yetu linabaki historia. Mama Samia amehakikisha kwamba Mbeya tutazungumza mambo mengine lakini sio maji. Hivyo ni effort ya makusudi ameifanya kama kiongozi wa nchi. Hivyo sisi sasa wadau wa maji tunalazimika kuisupport. Tunalazimika kuonyesha nguvu zetu ili miradi ile ifanikiwe pamoja na mingine mingi ambayo inaendelea. Yote ni katika kuhakikisha changamoto ya maji kwa wananchi wetu inakwisha kabisa. Lengo la RUWASA ikiwa na kauli mbiu ya kumtua mama ndoo kichwani, ni jitihada nyingi zimefanyika, na kwa kuwa mpaka ifikapo mwaka 2025 tutahakikisha asilimia 85 ya wananchi wanaoishi vijijini watakuwa wamefikiwa na huduma ya maji, lakini mradi huu wa Kiwira utakapoanza jambo hili litakuwa limekwisha kabisa. Kama tunapata maji, kama tuna vyombo vya maji tunavisimamia, tujue hayo maji kuna yanapoanzia. Hayo maji kuna yanapoanzia. Na nimependa composition hii. Kila mtu kwenye jamii anayehusika na maji yuko hapa. Kila mwenye maamuzi kwenye maeneo yetu yuko hapa. Wako waheshimiwa diwani, nimeona maafisa tarafa wako hapa, watendaji wa kata wapo, nyinyi wasimamizi wa vyombo mpo, wadau wa sekta binafsi mpo, Chama cha Mapinduzi kipo hapa na ofisi ya mkuu wa wilaya ipo. Nani hayupo hapa? Hakuna. Kwa hiyo tunachoamua sisi au tunachokubaliana sisi kwenda kutekeleza, kisipotekelezwa ni sisi tumeamua kuacha. Na haya maji leo tunayoyafurahia au maji hayo tunayoyapangia bei au maji hayo tunayotaka fedha iende benki, ni lazima yana chanzo. Hivyo tunapopata chanzo cha maji, uwepo wa milima maana yake ni changamoto kwenye upatikanaji wa maji, si ndivyo? Maana yake sasa tunapokuwa na vyanzo tusipovitunza itakuwa changamoto huko mbeleni. Niwaombe tutufanye mikakati ya makusudi, tukawe wakali. Kama ambavyo tunahakikisha watu wanalipa maji, tuhakikishe hivyo hivyo tunalinda vyanzo vya maji. Tumeelewana wadau? Mbeya hoye! Cha pili, miundombinu ya maji. Wako watu sasa wanatoboa miundombinu ili kunyesha mifugo, wanakata mabomba ili maji yaende mashambani, na tunawafahamu kwa sababu hawa watu hawatoki wilaya nyingine. Huyu mtu hatoki kijiji kingine, hatoki kata nyingine. Yaani uwezo ukatoka Sisimba ukakata maji ya Ilemi ili unyeshee Sisimba, inawezekana? Unakata unanyeshea hapo hapo, si ndivyo? Sasa niwaombe, moja ya mambo ambayo ningetamani mtoke na maazimio ni hii. Hawa watu hawako nje ya sisi. Mheshimiwa Katibu, na yale maeneo tuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tuna viongozi wa vijiji, tuna watendaji wa kata. Sasa itabidi tuanze kushirikiana wenyewe kwa wenyewe. Tukikuta eneo lenu kuna miundombinu imeharibiwa ambayo serikali ya awamu ya sita imeleta fedha, sasa sisi tutaanza na nyinyi mlioko pale, maana huyu mtu hajatoka mbali kuja kukata maji Ya Shizuvi ili yakanyeshe Ilemi, haiwezekaniki. Wadau oye, tunaelewana jamani? La tatu, katika utekelezaji wa majukumu ya mamlaka ya maji hii RUWASA ambayo inashughulika na maeneo ya vijijini, yapo maeneo tumeweka vifaa na vifaa vile kutokana na taratibu za ufuatiliaji wa fedha pengine vimechukua muda kidogo, kama Igoma kule tuna miundombinu mipira ya maji ipo kwa muda pale. Sasa hii inapokuwepo, ni jukumu letu sisi wananchi wote kuilinda ile miundombinu. Japo leo tu niwahakikishie kata ya Igoma kwamba Jumanne nitakuwa kwao kule kwenda kuzungumza nao, lakini wiki hiyo hiyo tutahakikisha serikali imeshaleta fedha, tunaanza kuchimbia yale mabomba. Mbeya oye! Sasa yapo maeneo mengi vitu kama hivi vipo. Sasa ninyi mnapoviona ni jukumu letu kuvilinda, kwa sababu vimeletwa pale kwa ajili ya utaratibu unaofuata wa kuchimbiwa na kutatua kero ya maji kwa wananchi wetu. Sasa ikibakia kazi ya kulinda vile vifaa ni ya meneja wa RUWASA, hapo tunakuwa tutendi haki.